Bwana Makame, mambo vipi?
E bwana, poa kabisa ndugu yangu.
Stori kubwa ni usajili na tayari tumeona klabu yako ya Young Africans imeendelea kufanya maboresho baada ya kuacha kina Tuisila Kisinda, Bernard Morrison na baadhi ya wachezaji kadhaa. Hatimaye tumeona wameanza kudondosha mmoja baada ya mwingine, na leo ni zamu ya Nickson Kibabage, fullback wa kushoto huyu wa kimataifa wa Tanzania. Kwanza usajili huu, wewe kama shabiki wa Yanga na kama mwanachama wa klabu, unaupa asilimia ngapi usajili huu?
Usajili kwanza naupa 100% kwa sababu ukiangalia umri wa Nickson Kibabage ni kijana mdogo kabisa, alafu ana udogo wa uhakika, si ushaelewa? Kwa hiyo kama ana udogo wa uhakika, ni wazi ile ni biashara kwenye mpira. Mpira wa sasa unahitaji sana vijana kwa sababu hawa vijana ndo wanahitajika sana kwenye timu kama ya Yanga kwa sababu ameangalia vijana wenzie wakina Clement Mzize wameweza kupata mafanikio makubwa sana, wamekuwa mafinalisti, wamefika fainali, wamevaa medali za kafu, wamechafuka shingo kwa medali. Ukimwangalia mtu kama Dickson Job ni vijana wenzie ambao sasa hivi Job huwezi kumgusa, ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo Kibabage ana uwezo mkubwa, lakini anahitaji timu kubwa ili afike mbali zaidi, kama timu kubwa kama Yanga, ili aweze kwenda mbali zaidi. Kwa mimi nina uhakika kwa usajili haujafanyika ili mradi Dickson Kibabage aje acheze mpira. Umefanyika kwa sababu ya biashara pengine hapo baadaye, kwa sababu Yanga inafika hatua nzuri. Kama inafika hatua nzuri, hii ni biashara kwa mchezaji kama Nickson Kibabage. Atapata naye muda mzuri wa kujiuza ili mradi apate labda klabu kubwa zaidi ya Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi nasema kwa huu usajili utamsaidia Kibabage kwenda mbali, lakini kwa huu usajili pia utatusaidia sisi Yanga kwenda mbali, kwa sababu bado damu changa, Kibabage ana uwezo mkubwa, kila mtu anamjua. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana Yanga iweze kusajili hata vijana iwe na vijana hata 6 au 7 kutoka Tanzania. Wengi wapo tunaona ambao wana uwezo mkubwa, lakini hawajapata nafasi ya kuchezea timu kubwa kama Yanga. Ukimwangalia hata mtu kama Jimson Mwinuke ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, hajapata bahati tu ya kuchezea Yanga. Ukimwangalia mtu kama huyu bwana mdogo Israeli Mwenda ni mchezaji mzuri, ana uwezo mzuri sana, lakini hajapata bahati ya kuchezea timu kubwa kama Yanga. Kwa hiyo hawa wachezaji wote niliowataja wanatamani sana siku moja wakamilishe ndoto zao za kucheza klabu kubwa kama Yanga, ili Yanga inatumika kama daraja kuwatoa nje zaidi wachezaji hao, kwa sababu sasa hivi Afrika duniani Yanga inaangaliwa sana sasa hivi duniani kwa sababu ya uwezo wake na watu ilionao kwenye klabu kwa sasa.
Ukiangalia sasa huu usajili wa Nickson Kibabage ambaye ni beki wa upande wa kushoto, pale kuna kwenye hiyo nafasi kuna baadhi ya wachezaji kama Kibwana Shomari, lakini pia tumeona Joyce Lomalisa wamekuwa wakifanya vizuri sana. Unaiona nafasi ya Nickson Kibabage kuweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza au itakuwaje?
Nafikiri profesa ana falsafa hiyo naye ya kutumia vijana. Yes, ni profesa, usishangae. Profesa Gamondi naye huwa anapenda sana soka la vijana, kwa sababu huyu kocha mimi nimemfuatilia kutokea huko Esperance, yuko Mamelodi Sundowns, kipindi Wydad Casablanca. Unajua mimi nafuatilia sana mpira wa Afrika. Kwa hiyo namjua vizuri, ni muumini wa soka la vijana, lakini pia huwa amnyimi mtu nafasi. Profesa nadhani ni wakati wake sasa wa kuwatumia hawa vijana kama kina Nickson Kibabage, na vijana pia ni wakati wa kumtumia profesa ili waende mbali zaidi. Profesa Gamondi, kwa sababu watu wanaweza wakachanganya wakajua Profesa Nabi, ni Profesa Gamondi. Kwa hiyo ya ukitoa profesa unaingiza profesa, hauwezi kutoa profesa afu ukaleta
Profesa mwingine, profesa mwingine. Ukaleta nani? Mbona umeishia njiani?
kazi za watu hizo. Hauwezi ukatoa profesa afu ukaleta mtu mwenye cheo cha chini kupita profesa. Kwa hiyo sisi tumeleta mtu ambaye ana uwezo mkubwa kuliko Profesa Nabi, ambaye ni Profesa Gamondi. Kipala juu ya kipala. Ukitoa kipala unaweka kipala zaidi. Yule Nabi kipala chake ili kingae waga na nyoa nyoa kidogo, lakini huyu anyoi. Profesa Gamondi mzigoni. Kwa hiyo nadhani Kibabage atapata nafasi. Wakina Dennis Nkane hawa ndio muda wao, wakina David Bryson watapata ndio muda wao wa kucheza. Mimi nawatakia kila la heri katika msimu ujao. Nadhani haya maneno watu watayakumbuka kama Profesa Gamondi anapenda sana vijana. Kwa hiyo na Gamondi anapenda sana soka la vijana. Wakina Kibabage huu ni wakati wao. Wakina Dennis Nkane huu ni wakati wao. Wakina Jonas Mkude kama atakuwepo huu ni muda wao, vijana wale bado. Mkude ni kijana kabisa. Yaani katika mpira umri wa Jonas Mkude ndo umri wa mpira sahihi. Yani ule ndo umri wa mpira ambao inatakiwa aonyeshe sasa uwezo wake wote. Na wakati huu Jonas Mkude yupo katikati ya mpira. Unajua kutoka miaka 18 kuja hivi ni mwanzoni mwa mpira. Lakini ukifika 28, 29, 30 ndo muda wenyewe wa mpira. Welcome Dickson Kibabage, karibu Jangwani. Dickson Kibabage, saluti. Wananchi tuko na wewe.
Bwana, shukrani sana.